Ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo tu, simple and clear. Bwana asifiwe. Hakusema enda sema M M M. Ninaona jina linaanza na S, naona jina linaanza na K. Endeni mkahubiri mkisema nini? Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Tubuni. Geukeni mkuje kwa Bwana. Nimesema ukienda kuhubiri, hubiri namna gani? Kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hey, hiyo ndio injili umepewa. Kuambia tu jirani yako kwamba dada, umeokoka, Yesu anakupenda, tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni ngumu kuhubiri kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ni kuvaa viatu, ni kuwa Mkristo, inakufanya kuwa Mkristo hodari. Unakuwa Mkristo mwenye nguvu, maana wewe una ujasiri wa kutangaza Mungu. Kwanza wakati Yesu alihubiri akasema ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Yaani umesikia? Hiyo ndio injili nitakana waambie watu. Some tena Mathayo huyo huyo 10 mstari wa 7. Amen. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Katika kuhubiri kwako, hubiri ukisema nini? Ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Umekaribia. Hiyo ndio injili Yesu ametupatia. Hiyo ya kuangusha watu wakipiga mateke, hiyo ni sarakasi. Lakini Yesu amesema tuende tuhubiri tukisema ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Umekaribia. Watu watubu dhambi. Hiyo ndio kitu kinasumbua Mungu moyo wake. Watu watubu dhambi wamrudie. Tuende tuhubiri tukisema, sio tuende tukihubiri tukinyamaza. Tuende lame, uende kuhubiri ukisema ufalme wa Mungu namna gani? Ukirudi Mount Elgon, kama utaenda hii Christmas, uende waambie tubuni, ufalme wa Mungu ufalme namna gani? Umekaribia. Hata mimi siasa ya kupingana na makanisa, oh, nani ako right, nani ako wrong, nilitoka huko. Yesu amenituma kitu kimoja, niwaambie tubuni. Toba ndio kitu Mungu anatafuta. Haleluya. Maana watu wanaangamia, wanachemushwa huko. Nawaambia wanachemushwa kama mifupa. Mungu hataki tuende tuchemushwe na hasira zake. Mungu anataka tuwe na uzima na amepeana njia, na hiyo ni Yesu Kristo. Kama utahubiria huyo akatae, hubiria huyo mwingine. Ukihubiria huyo akatae, ambie huyo mwingine. Mwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Na kama huwezi mhubiria, mwambie karibu kanisani. Kama vile ndugu wetu mmoja amefanya. Akifika hapa si atatupata sisi. Nasi tumejipanga. Kaa tayari kutangaza Yesu katika maisha yako kama Mkristo. Hubiri ukisema. Preach saying the kingdom of God is at hand. Hubiri ukisema. Na ya pili pia, hubiri, preach by supporting. You can preach by supporting. Hallelujah. Praise God.
Amen.
When you support a preacher, you are doing what? You are preaching. Mnavyokuja hapa, mnavyo support hii kazi hii ya Noah Message, you are doing what? You are preaching. When I'm preaching, you are doing what? You are preaching. Preach by saying, hubiri kwa kusema, na pia hubiri kwa kusa. If you are not able to say, then do what? Support. Nataka tusome Warumi 10 mstari wa 14 na 15. Romans chapter 10 verse 14 and 15. Umepata?